Kama mwanadamu anaweza kuvyacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taitafuta. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taikumbuka.
Samani kaka.
Bila samani.
Hivi maeneo hayo ni sehemu gani wanapofyatua matofali?
Nilikuwa na shida na 50,000. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie, kisha utanikata kwenye pesa zangu.
Okay, sawa. Pita njia hii, ukifika mbele utakunja mkono wa kushoto, utaona sehemu anapofyatua matofali.
Ah, kwa hiyo nikikata kushoto kona ya kwanza nitaona matofali.
E, yani ukikunja tu mkono wa kushoto utaona sehemu anapofyatua matofali. Uko mkono wa kulia nadhani kata kwa sijasahau.
Ah, asante.
Haina shida.
Ah, asante.
Ah.
Hivi unajua hii itakuwa ni safari yako ya pili unakuja kuomba pesa?
Ndiyo, nafahamu.
Kwa kuwa nafahamu hilo, haina shida, twende ukachukue.
Sasa.
Umefikia wapi?
Umepata hujapata? Na kama umepata unanitumia kwenye simu au nifate mwenyewe?
Mambo dada.
Poa.
Ah, naomba nikupe lift kama utojali.
Nashukuru kakaangu.
Ah, hapana, useme hivyo. Tena nikusogeze mpaka unapelekea, maana ulivyokuwa mzuri na namna ulivyopendeza ustahili hata kutembea kwa miguu. Tena nikupeleke mama.
Basi jitahidi, kwa maana hali ya mama inazidi kuwa mbaya, na ukizingatia hawezi kupewa huduma yoyote bila pesa.
Kwanza shefika anapokwenda, hivyo sijali. Nashukuru kwa busara zako.
Ah, okay, sawa. Nikutakia safari njema.
Na kwako pia.
Kukupatia pesa ni jukumu langu, hivyo hupaswi kupaniki kiasi hicho.
Bwana e, acha maneno mengi. Pesa umepata hujapata?
Sawa basi, isichukue muda sana, maana tunavyozidi kuchelewa chelewa naweza kumpoteza mama yangu.
Halo.
Halo?
Umeshafika sehemu nilikuelekeza?
Ndiyo, nimefika.
Umekaa sehemu gani?
Niko barabarani, kuna sehemu kuna karo. Ukifika utaniona.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taitafuta. Samani yangu.
Okay, sasa hivi nakuja.
Naomba ufahamu kitu kimoja. Hii ni mara ya mwisho. Tukishindwa kuonana, sitakupigia simu na wala sitapokea simu zako. Nadhani tumeelewana.
Samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taikumbuka. Samani yangu, samani yangu kwako.
Hebu acha kwanza mpenzi nifike, alafu tutaongea vizuri.
Sawa.
Za saizi.
Salama, karibu.
Ah, asante, nimeagiza mzigo.
Najitahidi sana kufanikisha adhima yake, lakini bado mambo ni magumu kwa upande wangu. Hivyo nenda kamwambie bado sijafanikiwa.
Sidhani kama atanielewa, maana mtu mwenyewe mtata mtata yani.
Ukiogopa moto huwezi kuivisha chakula. Wewe nenda kamwambie bado sijafanikiwa.
Sawa.
Ah, samani.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taitafuta samani yangu.
Tutamchukulia chipsi.
Hapo kidogo umenipa nguvu za kwenda kuongea naye. Ogevu, mchana mwema.
Samani yangu, samani yangu kwako.
Hello? Kasemaje?
Anadai bado hajapata. Ndio bado anadai.
Sawa, we njoo.
Lakini wakati naondoka.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh tu, karibu.
Asante bwana. Naona leo umetulia nyumbani.
Ya, leo nimeamua kushinda nyumbani.
Mimi bwana nina kipengele.
Okay. Sasa fanya hivi, fanya kitu kimoja. Zichukue kisha zipeleke kwa Steve. Ah.
Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi, akawaza
Mwaka huu muona atajuta. Unataka kulamba asali, alafu anaogopa nyuki.
Mara nyingi unapokuja kuazima pesa kwangu, umekuwa ukishare na mimi matatizo yako kabla hujachukua hizo pesa. Lakini leo imekuwa tofauti. Au sipaswi kuyafahamu matatizo yako?
Hapana, unastahili kuyafahamu,
Leo mchumba anakuja. Kweli nilikuwa nahitaji uniazime geto angalau nifyonze asali.
Unajua ndugu yangu, ulikuwa na uwezo wa kuja pasipo kutoa taarifa na bado ukafanikisha adhima yako, lakini ulichokifanya ni kukiheshimu chumba pamoja na mmiliki wake.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taitafuta samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu.
lakini ya kawaida tu, hivyo usijali, nitakwambia siku nyingine.
Kwa kuwa umeamua hivyo, mimi ni nani nipinge?
Kikubwa mimi nashukuru umeendelea kuwa shujaa kwa upande wangu, pasipo kuchoka wala kukata tamaa. Mimi nashukuru sana.
Usijali.
Sawa, naomba tuonane baadaye.
Poa.
Maana yangu ni kwamba ombi lako halina kipingamizi, hivyo ni wewe tu kuniambia ni muda gani utakuwa tayari Ili na mimi niweze kuandaa uwanja kwa niaba ya mchezo wa fainali kati ya Yanga na USM Alger.
Basi acha mimi nikamfuate mchumba, nikishamtia mikononi nitakupigia simu.
Basi nizani halina shida, wewe tu ukiwa tayari utakuja, mimi nipo nyumbani.
Au sio?
Haina shida.
Wewe mwanangu.
Basi poa poa ndugu yangu. Ah, poa poa.
Ama kweli milima haikutani. Wanadamu wanakutana. Habari ya siku nyingi Salma.
Nzuri, sijui upande wako mwana mpotevu.
Kwa kipengele hicho siwezi kubisha. Maana toka nilivyohama mtaani kwenu mpaka leo sijabahatika kurudi.
Kama ulitoka, ulifanya mauaji au ulipewa kesi ya kumbaka wanafunzi?
Ah, bwana acha masiara. Ni maisha tu yanatupeleka puta. Ehe, vipi umehamia huku kwani?
Hapana, kuna mtu amekuja kumuona mara moja. Anakaa mtaa tatu kutoka mahali hapa tulipo.
Okay, sawa. Kama hutojali, naomba mimi naishi mtaa wa nyumba hii ya kwanza ya pili pale. Kama hutojali twende nikupeleke ukapaone.
Hapana, siku nyingine.
Napoishi.
Maana muda sio rafiki.
Ah, jamani. Kweli?
Kweli?
Okay, sawa. Basi chukua namba yangu utanicheki.
Sawa, usijali, nipatie.
07 68 mwisho 34.
34? Ah, sawa, nimeipata.
Ete. Basi haina shida, utanicheki.
Asante, bye.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife.
Yaani umechelewa sana.
Ah, sorry kidogo, sikuwa na usafiri.
Ah, umenikalisha sana. Haya, sawa. Kaweka kila kitu. Haya, ngoja nikague.
Cheki hapo kidogo.
Haya, asante. Sawa.
Niaje bro?
Safi, za kwako?
Safi tu. Ah, samahani bro. Wakati unafika hapa au wakati upo hapa hujamkuta mdada alikuwa amekaa pale?
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuacha